Habari mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu katika chaneli hii, napenda kukukaribisha katika siku ya leo tukiweza kuangazia mambo ya msingi ya kuzingatia kabla au wakati wa kujiandaa na elimu ya vyuo vikuu. Tunafahamu tunao ndugu zetu kidato cha sita na yeyote yule ambaye ana mpango la kujiunga na elimu ya vyuo vikuu. Basi nimekuainishia mambo kadhaa ya msingi sana ya kuweza kuzingatia wakati unajiandaa na kujiunga na elimu ya juu. Jambo la kwanza kabisa ni kufahamu elimu ya juu inaratibiwa na nani. Kwa elimu ya juu inasimamiwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania ama TCU. Na hapa mbele ya skrini yako, hii ni tovuti maalum kabisa ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, ambao hawa wanahusika na regulation zote au na sheria zote zinazoongoza vyuo vikuu Tanzania. Ni sawasawa na NECTA tukienda kwa upande wa sekondari, lakini kwa vyuo vikuu inaratibiwa chini, vinaratibiwa na taasisi ya elimu ya juu. Sasa kuna tangazo hapa la msingi sana na ningependa kukupitisha kwa haraka haraka ambalo limetolewa siku za karibuni, kama unavyoona lina lebo ya new hapa. Ni ratiba inayoonyesha mchanganuo wa matukio ambayo tume imeandaa na kalenda nzima kwa ajili ya elimu ya juu kwa mwaka wa masomo 2023 2024. Hizi tarehe kuanzia tarehe 9 Juni mwaka 2023 tume ilianza taratibu hizo na kufikia tarehe 25 hadi 30 tume inatarajia kuhitimisha taratibu hizo za kupokea wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2023 2024. Kwa hiyo dirisha cha msingi sasa ni kufahamu dirisha la usahili wa wanafunzi litakwenda kufunguliwa mnamo tarehe 15 Julai 2023. Kama unavyoona hapa kwenye skrini yako, vyuo vinaanza kupokea maombi ya wanafunzi kuanzia Julai 15, 2023. Na dirisha hilo baada ya kufunguliwa linatarajiwa kufungwa Agasti 4, 2023. Kwa hiyo kuna kama takribani muda wa wiki 3 hivi kuomba vyuo kwa awamu ya kwanza. Na kuanzia Agasti 14 hadi Agasti 18 mwaka 2023, wanafunzi wote ambao wamepata vyuo yao yatapelekwa katika taasisi ya elimu ya juu. Yaani vyuo baada ya kuchagua wanafunzi basi yatakusanya majina hayo au yatasubmit majina hayo kwenda TCU. Na Agasti 25 majina hayo yatatangazwa kwa umma na TCU. Na baada ya majina hayo kutangazwa, hapo hapo dirisha la awamu ya pili la uombaji wa vyuo vikuu litakwenda kufunguliwa Agasti 28, 2023. Na siku hiyo hiyo pia mpaka tarehe 6 Septemba sasa, wale wote ambao walipata vyuo kwa awamu ya kwanza watakiwa kuthibitisha ukubali wao wa hivyo vyuo, maana kuna wengine huwa wanapata chuo zaidi ya kimoja. Hivyo basi inabidi uthibitishe ni chuo gani ambacho wewe umeridhika nacho na unatarajia kujiunga na hicho chuo. 8 mpaka tarehe 6 Septemba 2023, wanafunzi wote ambao wamepata vyuo sasa kwa awamu ya pili tarehe 11 mpaka tarehe 15 Septemba, majina pia yatapelekwa Tume ya Vyuo Vikuu kama ilivyofanywa kwa dirisha la kwanza, na tarehe 20 majina hayo yatatangazwa na TCU. Tarehe 25 mpaka 29 Septemba 2023 dirisha la awamu ya tatu ya usaili wa wanafunzi litafunguliwa pia, na tarehe 25 mpaka tarehe 30 ni kwa wale sasa ambao wamepata vyuo awamu ya kwanza na ya pili, watatakiwa pia kufanya confirmation. Hii ndiyo ratiba nzima ambayo imetoka kwa wakati huu ya TCU kuweza kukusaidia kuweza kufahamu ni lini au ni process zipi zinatakiwa kufuatwa wakati wa kuomba au kujiunga na chuo. Hii ilikuwa ni ya kwanza. Ya pili sasa, kwa wewe mwenyewe muhusika au muombaji wa Nini unatakiwa kuwa nacho kwa wakati huu? Nimeweza kukuandalia hapa vitu vya msingi sana ambavyo vinaweza kukusaidia katika maombi yako ya vyuo pamoja na wale wanaotarajia kuomba mkopo. Jambo la kwanza kabisa ni kuhakiki cheti cha kuzaliwa. Cheti hichi kitakusaidia wewe kuweza kuomba mkopo pamoja na utakapofika chuoni kwa ajili ya kujisajili. Basi ni wapi ambapo unakwenda kuhakiki cheti hichi cha kuzaliwa? Kuna tovuti nimeweka linki kwenye description, lakini nitakuonyesha hapa kwa haraka. Inaitwa rita.rita.go.tz. Hii ni tovuti inayomilikiwa na serikali, taasisi yake ya RITA ambayo inahusika na usajili wa vizazi na vifo vyote nchini. Kwa hiyo utatakiwa pia kujisajili katika tovuti hii na kuweza kukituma cheti chako cha kuzaliwa. Namna ya kuweza kufanya usajili na namna ya kuweza kuhakiki cheti chako, nimeandaa video hiyo, nitaweka linki kwenye description. Kwa hiyo ukitaka kufahamu ni jinsi gani unaweza kuhakiki cheti chako, ningekushauri ukaangalia hiyo video, kwa kuwa niliweza kujaribu kufanya namna ya kuhakiki cheti na kukipata kwa usahihi. Kwa hiyo hii ni tovuti ambayo unatakiwa kuhakiki cheti chako cha kuzaliwa. Na kitu cha pili ni uhakikishe una namba ya NIDA. Namba hii ya NIDA itakusaidia wewe kwenye mambo ni kwa jinsi gani unaweza kupata namba hii ya NIDA. Kama hauna, na kushauri sasa hivi ufike ofisi za NIDA za sehemu uliopo. Pia kama tayari umeshajiandikisha na NIDA, ili kuweza kujua namba yako ya NIDA, sasa kuna tovuti iko hapa, unaweza ukaitembelea. Nitaweka linki pia kwenye description, kwa hiyo unaweza ukagusa hapo, nitaandika NIDA. Ukifika hapo kwenye hiyo tovuti utajaza hizi taarifa kutokana na ulivyojiandikisha kwenye NIDA. Ukijaza, ukibonyeza hii tuma hapa chini, namba yako ya NIDA itaonekana hapa kama tayari imeshatengenezwa. Kwa hiyo pia unaweza ukaipata kwa urahisi bila kufika ofisini kwao. Lakini kama hujajiandikisha, na kushauri utembelee sasa NIDA ili uweze kwenda kujiandikisha. Jambo la tatu, unashauriwa kuandaa nakala ya kitambulisho cha mdhamini wako. Kwa wale wanaotarajia kuomba mkopo kwa mwaka huu, ikiwa uwe na mdhamini wako ambaye atakudhamini katika huo mkopo unaoomba. Mdhamini wako anaweza akawa mzazi au mlezi au mtu yeyote. Kwa hiyo ili kuweza kufanikisha zoezi hili la kuomba mkopo, inabidi uwe na nakala, yani kopi ya kitambulisho cha mdhamini wako. Na kuna baadhi ya nakala ambazo zinakubaliwa: kadi ya mpiga kura au kitambulisho cha NIDA au leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria pamoja na kitambulisho cha mkazi wa Zanzibar. Kwa hiyo pia unatakiwa uwe na nakala ya kitambulisho cha mdhamini wako pamoja na nakala ya kitambulisho chako wewe. Jambo la nne, unatakiwa kuwa na pasipoti size za rangi kwako pamoja na ya mdhamini wako. Na wapi sasa ambapo unakwenda kuomba mkopo? Mifumo imekuwa mingi sana, teknolojia imekuwa sana siku hizi. Ni tofauti na zamani ambako mtu ulitakiwa kujaza fomu kwa kalamu, uende posta ukatume barua yako ya kuomba mkopo, lakini siku hizi mifumo imerahisisha sana mambo. Yote haya unayafanya ukiwa nyumbani kwenye kompyuta yako, ukiwa stationary kwenye kompyuta, unaweza kuhakikisha kabisa unapata mkopo. Pia serikali ni taasisi ya serikali kwa ajili ya kutoa mikopo ya elimu ya juu, ni bodi ya mikopo ya elimu ya juu, na hii ndio taasisi yao kama unavyoiona hapa. Link hapo kwenye description ya taasisi ya elimu ya juu. Watakapofungua tu dirisha la kuomba mkopo, basi utaweza kuomba mkopo. Na ni lini unaweza kujua kwamba wamefungua? Basi uwe unatembelea mara kwa mara hii website yao, maana taarifa zao zote huwa zinawekwa katika sehemu hii. Kwa hiyo utaweza kujua ni lini hasa mkopo unakwenda kufunguliwa, ni taratibu zipi za kufuata zaidi, unaweza ukasoma kupitia website hii. Basi kwa ku summarize mambo ya msingi sana ambayo nimeweza kuyazungumzia, cha kwanza uhakikishe una cheti cha kuzaliwa, cha pili uhakikishe una namba ya NIDA, cha tatu uandae nakala ya kitambulisho cha mdhamini wako pamoja na wewe mwenyewe, na cha nne uhakikishe una pasipoti za rangi za kwako pamoja na mdhamini wako. Kama umependa video hii, ningependa Usubscribe channel yetu ili uweze kukua na kuweza kuwafikia watu wengi. Share video hii uweze kuwasaidia na wengine. Mungu akubariki. Bye bye.